Chonganishi kwa sababu mimi unajua watu wamekaribisha kama nina matatizo sana na viongozi wa Yanga. Unaona, kutoka sakata la Feitoto.
La Feitoto.
Mzize bila Adel, Mzize soko la Ulaya analo siku nyingi. Kumbukeni alipataga ofa kutoka Marseille. Nataka kuniambia pale AFCON kweli hakustahili kwenda?
Mimi si
Eh?
No, kustahili kwenda alistahili kwenda. Yeah, there's no doubt about that.
Alistahili kwenda
Kwa sababu
You know.
kwamba ubora wake,
tukizungumza washambuliaji.
TFF inapo recruit ama mameneja wa timu za taifa wawatazame kwa very closely,
Mm. Mm, mm, mm. Kwa jicho la tatu.
kwamba ule uwezo wa mahusiano
kwa sababu habari nilizokuwa nazo sio tu wachezaji walikuwa wanafokea, hata hivyo walivyoenda AFCON kuna makocha wasaidizi wenzake ambao halikuwa hawaheshimu.
Jasmine, tunarejea kwako kwa Walid pale.
Aliishia kwa Walid, eh? Eh, Mzize.
wale
Sasa bwana huyu kocha alikuwa anamtaka, alikuwa anamshawishi pia Walid kuingia kwenye utawala wake ili aweze kumpa nafasi ya kwenda labda nje, lakini soko kweli lilikuwepo nje kwenda Ulaya huko au ilikuwa ni namna gani tu?
Ndio. Mzize bila Adel, Mzize soko la Ulaya analo siku nyingi. Kumbukeni alipataga ofa kutoka Marseille.
Ufaransa hiyo.
walipiga Marseille,
Yes. Kwa hiyo yule kijana yuko on high demand. Sema ana mkataba na Young Africans. It's an ongoing contract. Timu yoyote yani ambayo yuko sasa hivi online, Young Africans wanakuwa wanapokea ofa na wanajua.
Mm.
So sio kwamba ni garasa. No, yuko on high demand
Alafu bado ni kijana mdogo.
sana.
Mm.
Vijana on high demand.
Mm.
Okay.
Nataka kuniambia pale AFCON kweli hakustahili kwenda?
Mimi si
Eh?
No, kustahili kwenda alistahili kwenda. Yeah, there's no doubt about that.
alistahili kwenda
Kwa sababu
You know.
kwamba ubora wake
tukizungumza washambuliaji ambao tunahitaji angalau hata kwa groom, hata asingecheza mechi hata moja, lakini kuona ile atmosphere, kufeel ile inaongeza
ndio wako sasa moja ya
That experience.
confidence ya mchezaji. The same way kwa mfano tushai kuona Brazil walienda Ronaldo de Lima 94 kwenye World Cup, hakucheza
wakati 94 World Cup
Yes.
mechi hata moja, alikaa bench.
Yes.
kwa benchi
Theo Walcott England walienda naye World Cup ya mwaka 2006, waliacha wachezaji kama Trevor Sinclair, Jermaine Defoe wa moto Tottenham, wakaenda na Walcott kumpa uzoefu.
Yeah.
Hata sisi tungeweza kufanya hivyo kwa
Na
kwa
Mzize.
katika hili Jeff, kwa hiko ambacho umekisema, kwa vijana hawa wakipewa nafasi kwa sasa hivi ndio ujenzi ndio unaanzia hapo.
Muda wao.
Tunaposema tunaenda mwaka 2027, tumesema hapa kwamba hawatoenda hawa ambao wako sasa hivi. Kwa hiyo tunajengaje sasa kwenda 2027? Si ni kuwatumia hao vijana ambao tuko nao.
Sawa. Umesema
Sasa kijana humpangi inakuwaje?
Mimi na swali je.
Ehe, twende.
Wewe tena?
Nataka kufahamu kwamba Bwana Adel,
Kuhusiana na Bwana Adel.
Wewe na Adel.
mimi na Adel tu
Yeye na Adel tu
Ehe, twende.
kwamba mmekuwa na mahusiano.
Mm.
Sasa nilitaka kujua haya mahusiano ambayo mmekuwa na Adel ni baada ya yeye kuwa mwalimu wa timu ya taifa ama kabla yeye kuwa mwalimu wa timu ya taifa?
No, mi unajua nilimjua tu but sikuwa naye karibu. Alivyokuja hapa akakutana na mtu ambaye tuna share
kazi zenu
relationship, yani yeye anaheshimiana naye na mimi huyo ananiita mimi dada.
Mm, mm.
Kwa hiyo sasa alikuta ile sakata la Fei la moto ambaye anasimamiwa na yule dada, tena amekaa Kongo.
Mm.
Akasema nani, labda namjua, nipeleke. Akaja ndio pale sasa alipokuja kwangu, nadhani ilikuwa mwezi wa Ramadhani ile ama ilikuwa baada, akawa anapenda sana kuja nyumbani.
Kwa hiyo ni mwaka jana mwezi wa 4 hiyo.
French. Sikumbuki kama ilikuwa Ramadhani, lakini it was the time, I don't remember exact, lakini ilikuwa mwanzo mwanzo vile alivyokuja.
Sawa.
Aka baada, no, ni baada ya kumuita Feitoto katika ile mechi walioendaga, sikumbuki exactly where it was.
wakati bado yuko kwenye sakata lake ni
Alikuwa bado kwenye sakata lake. So alikuja nyumbani akazoea pale na akawa ananiita dada, na yeye dada yangu, dada yangu, dada yangu, so alikuwa anakuja pale, hata atakula pale, atanipigia simu, na hamu ya kula hiki dada, kwa sababu tunaongea French, unaona, na I feel very at home.
Mm. Mm.
Akawa anakuja na wachezaji kwa mara ya kwanza, hata Mzize alikutana naye pale nyumbani kwangu.
Okay.
Wachezaji wangu mara nyingi wana tabia ya kuja kula, alikutana naye pale.
Mm.
Lakini nilishtuka sana mwanzo kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuletaleta sana maneno, habari nyingi.
habari nyingi za watu.
Nimekatazwa, unajua dada, nimekatazwa nisimchukue huyu. Unajua kuna fulani wamenifuata.
Ukashtuka hiyo.
Nikaa nashtuka, unajua mtu anakuletea habari all the time.
Mm.
Maneno yalikuwa mengi sana. Na yule mtu ambaye nilikuwa ambaye ndo alomleta Nikamwambia maneno mengi sana huyu. Kwanza kafundisha makocha wote. Makocha wote yeye ndo mwalimu.
Mkufunzi maana yake.
And habari kipindi kile sakata la moto alikuwa anakuja, nimeitwa na viongozi wa timu fulani. Wameniambia nisifanye hivi. Unajua unaongelewa vibaya, wamekusema hivi. Sasa nikawa kidogo sasa naanza kumtazama kwa jicho la tatu.
La tatu Sio kaingia kichwa kichwa na wewe.
No, for me it was huyu
Utu unaingia ubinadamu sasa.
mchonganishi, kwa sababu mimi unajua watu wamekaribisha kama nina matatizo sana na viongozi wa Yanga. Unaona, kutoka sakata la Feitoto.
La Feitoto.
Lakini sisi sio maadui.
Okay.
Mimi
Sisi ni people.
Na ndio inavyokuwa.
nasimamia, we have wao wanasimamia institution na mimi nasimamia wachezaji wangu, so we have to agree to disagree.
Haki za mteja wako.
Na ndio hivyo tunaheshimiana. Kwa hiyo yeye akalibeba lile. Siku alivyoniona nilimtumia picha mimi, Fiston na Engineer Hersi. Amevaa kanzu na mimi niko pembeni, nikamtumia, alishtuka. Unaona, kutokea pale akaanza, nikamwona mtu kama ka panic, nikaanza sasa kuinvestigate mwenyewe, nikawa namfuatilia mambo yake.
Okay.
Ndio hivyo.
So katika miongoni mwa vitu ambavyo umevizungumza ni kuhusiana na Bwana Adel. Bwana Adel, Coach Adel, sawa.
Adel.
Bwana
Bwana Adel hivyo hivyo.
Adel hivyo hivyo.
Alikuwa na tabia ya kuwazoza ama kuwasema wachezaji.
sana sana.
Kuna siku hapa nilikuja nikawauliza, sijui kama mtakuwa mnakumbuka wachambuzi wetu. Niliuliza kwamba nani kwenye timu ya taifa anahusika na posho za wachezaji? Sijui kama mtakuwa mnakumbuka.
Mimi nakumbuka.
Mnakumbuka eh? Kila mtu akawa anatoa mtazamo wake kwamba mwalimu inawezekana pia akabeba hilo jukumu, yani la manager, yani kila kitu, yani
Kusimamia.
Yaani kila kitu asimamie mwalimu.
kwamba anasimamia kila kitu yeye kama mwalimu. Na hilo pia nililisikia kwamba Adel ndiye anasimamia kila kitu, kwa taarifa ambazo hazikuwa rasmi nililisikia.
Mpaka ulipaji posho. Hazikuwa rasmi.
Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza leo Yasmin, na naweza kupata mashaka kwa sababu hata hizo posho zenyewe ambazo zilikuwa zinatajwa ni kwamba yeye alikuwa anasimamia, lakini pia alikuwa anaangalia nani wa kumpa nani asimpe, kwa taarifa ambazo nilikuwa nimezipata. Kwa hiyo sasa hivi ndo kidogo naanza
Umepata picha.
Kuunganisha doti sasa.
kuunganisha dots sasa kujua
Kumbe
Anaunganisha doti.
inawezekana kama anapokea wachezaji, kwa hata yeye alikuwa na uwezo wa kufanya chochote
Hebu
wa kufanya lolote kati
anachoweza kukifanya.
Unaona?
ya hayo.
nafikiri tulimalize hili la wachezaji kabla tujamia kwa wengine. Tukitoke kwa Mzize. Umesema alihusika pia kwa Msuva kupata timu Algeria. Ni taarifa ambazo zipo hivyo.
Yeah.
Unalipenda hilo? Yes. Yaani kwa kifupi, nimetaka ku highlight, sio kwamba kuingia katika ile tunamwattack, lakini for me the main aim is TFF inapo recruit au mameneja wa timu za taifa wawatazame kwa very
Kuonesha
Kwa jicho la tatu.
closely, kwa sababu habari nilizokuwa nazo sio tu wachezaji walikuwa wanafokea, hata hivyo walivyoenda AFCON kuna makocha wasaidizi wenzake ambao halikuwa hawaheshimu
kwamba ule uwezo wa mahusiano wale wa timu yetu
wa timu yetu. Unaona, najua hawawezi kutoka, Juma Mgunda hawezi kutoka kasema, au coach Morocco ama nini, but
kusema yani.
Itakuwa Mgunda.
mimi taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba alikuwa hawaheshimu. Sasa tunatakiwa sisi uzalendo tuuvae pia, to protect pia makocha wetu wa nyumbani, wapewe heshima, unanielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo for me it's that kwamba he was the wrong man. Kwenye hili jambo la Msuva, mkono wake upo na hawezi kupinga.
Okay.
Msuva hawezi kutoka na kulizungumza. Mimi ni mtu ambaye niko karibu sana na wachezaji. Unajua mpira hauko tu mguuni, it's here.
Yeah.
Unaona, jukumu langu kubwa sana.
Ndio maana tunaambiwa tunaotoa chini tunapeleka juu.
Yeah.
So jukumu langu kubwa ni ku make sure wachezaji wangu wako kwenye right mental states, that they're happy. Chochote kinachowasibu wachezaji wale kuwauliza chochote kinachowasibu, mimi Msuva akanipigia saa 7 usiku, saa 8 usiku, 9 usiku, saa 6, yani anytime, because wanajua wana la kwao linawasumbua moyoni, tutalitupa kwa dada. Unaona?
Sawa. Sasa dada, wakati wanakutupia hivyo vitu endelea kuvitunza. Bado kuna mengi sana.
Kidogo kuhusiana na Walid, tutegemee kumuona anatoka nje mara baada labda mkataba wake kumalizika, kwa sababu bado ni kijana ambaye tunaamini ana kipaji na ni kijana mdogo pia.
Inshallah. Kijana mdogo sana, kijana mdogo, he's determined, hardworking, anajituma sana. Kuna, unajua bado anajifunza. Kwa hiyo yuko kwenye ile path, yuko kwenye timu sahihi, inamuongoza vizuri, inamjenga.
Inamjenga. Yeah.
Basi inshallah.
Lolote inawezekana. Kuna offers ambazo labda ukiacha ile ambayo umesema zipo.
Yote yanawezekana. Yes, ofa zipo na yes, ofa zipo.
Okay.
Kwa hiyo ofa
Mna mpango nazo gani?
Hizo ofa.
sasa hivi msimu bado unaendelea, kwa hiyo ni kukaa na kuzungumza na timu yake, kwa sababu ana mkataba bado, makubaliano yatakayokuwepo, au kama wenyewe bado wanamhitaji hawako tayari kumtoa, au kama wako tayari pia kumtoa. Hayo ni maongezi ambayo yatafanyika. Kwa sasa hivi mwenyewe ana focus kwenye mazoezi, kurudi kwenye hii second round of competition, na bado wako kwenye mambo ya Afrika, so he's yuko focused.
Yeah.
Kijana wangu ana discipline, ana focus and
2024 hii.
ndio
Kuna mwingine umeingiza?
na wengi. Sasa kuna hii part of the changamoto ni kwamba some of the wachezaji wengine ambao niko nao wana ule watu wengine wakijua tu yule mama yuko nyuma yake, yule mama
Kuna mmoja alikuwa natamani nimuulize sasa hivi.
no.
Lakini wacha twende no, mimi nadhani twende na Msuva.
Wewe muulize. Muda hatuna.
Msuva hapo, Msuva kaulizwa swali
Siogopi. Siogopi. Uliza swali lolote,
Usiogope, uliza.
kweli.
jiachie.
Basi tupatie taarifa za Marouf Tchakei. Alihitajika Simba, ila Simba ukaonekana umeweka ugumu wewe kwenda Marouf Tchakei kwenda Simba.
Marouf Tchakei, kwanza nikwambie, sina uhusiano naye kabisa.
Watu wanasema yuko chini yako.
Mtogo, hapana, uongo kabisa, yaani uongo hasa.
Sio kweli.
Simjui Marouf Tchakei, najua tu amecheza Vita Club, lakini hatujawahi kuonana naye, sijawahi kumuona. Ana msimamizi wake I hear, sijui ni wapi, kwa sababu najua naongea na watu wengi, na wanasheria pia wengi wa hizi timu, wengine marafiki zangu na wengine wananitakaga ushauri.
Sawa. Sasa Bwana Msuva aliulizwa swali kwamba baada ya kuvunja mkataba na timu yake ya Algeria ni kwamba ni muda wake wa kujiunga Yanga.
Yes.
Yeye akasema kwamba anasubiri mpaka AFCON imalizike ndo atapata jibu, akiamini kwamba atapata timu kupitia AFCON, lakini kama angekosa basi angeseni Jangwani. Na jana kaulizwa swali baada ya mechi akasema alichokifanya AFCON ndicho kilichompa timu Saudi Arabia. Pengine asingekifanya vizuri.
Amezungumza?
Amezungumza hapo, tumsikilize Msuva alafu meneja atatupa majibu ya kutosha kabisa.
Tumsikie basi.
Ya, ni kweli imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nilikuwa najua nini kitatokea na ndio maana hata mimi mwenyewe sikutaka ku give up. Najua nimetoka kwenye matatizo na timu yangu ile ya JSK ya Algeria, lakini nilijua kabisa mimi siwezi kukosa timu. Ndio maana nikasema huku ninapokwenda ndio sehemu ambapo nitajitangaza, nitajiuza ili niweze kupata timu. Of course nilikuwa na klabu nyingi ambazo zimeni offer, ila niliweza kuchagua Saudi Arabia kwa sababu nilishacheza Saudi Arabia na naifahamu ligi ya Saudi Arabia. Nimefanya tu maamuzi ya kwenda kule kwa sababu naijua ile ligi na nimefurahi pia kuungana na timu yangu mpya ambayo inaitwa Al Najma ambayo ninacheza ligi daraja ya pili. Kwa hiyo ni ligi ile ambayo nilikuwa nacheza mwaka juzi ambayo nilikuwa kule. Kwa hiyo ni furaha kurudi tena Saudi Arabia. Nilikuwa na ofa nchi kama tatu, nilikuwa na ofa Uturuki, nilikuwa na ofa China, nilikuwa na ofa na Iraki. Kwa hiyo niliweza kufanya maamuzi ya Saudi Arabia kwa sababu ni nchi ambayo nilishacheza na najua manufaa yake, kwa sababu kila mtu anafahamu Saudi Arabia. Sitaki kuongelea sana ulipaji wao, kila kitu chao, wanapokea wachezaji. Kwa hiyo mwingine anaweza kaongea kwa nini kaenda ligi daraja ya pili, lakini mimi ndo najua, mimi ndo mwenye maisha yangu, ila kikubwa nitapambana kwa sababu najua Watanzania wananipenda, wananifuatilia. Kwa hiyo mimi sitoweza kuwaangusha, nitaendelea kupambana.
Sawa, huyo ni Simon Msuva akizungumza hapo mara baada ya kuulizwa swali kwamba mashindano ya AFCON yamesaidia kwa yeye kupata timu Saudi Arabia.
Kajibu ndio.
Ndio.
Labda swali la msingi kuliko pale pale. Kwanza tulikuwa tujue Simon Msuva wewe ni meneja wake ama ulikuwa mwakilishi kwenye ile kesi ya Casablanca?
Yes. Simon Msuva kuna mtu anamsimamia kwenye upande wa manager.
Okay.
Okay.
Mimi niko kwenye all round, yani mambo ya mkataba yake, ndio maana Algeria mimi sikwenda, lakini mambo ya mkataba wake, mambo ya kesi yake, na hata anapoenda kusign timu yoyote anatutumia mkataba, tunapitia mimi na mwenzangu Liz, tunamshauri kwa sababu hata zile ofa zingine anazoziongelea hapo ya Iraq, ya China, ya Uturuki tumezipitia.
China,
Ya Saudi imekuja mwisho, na ni nchi ambayo alipenda na akasema anairidhia, unaona.
Baadaye
So tunamshauri mchezaji Lakini tunamsikiliza pia na yeye. Unajua uende ukacheze sehemu ambayo nafsi yako pia inapenda.
Inataka.
Kwa hiyo tukasema hata kama hela za huku labda zimepishana kidogo na hizi zingine, ofa zingine, lakini because unapenda na umeridhia na moyo wako huko huko, basi.
Yeah. Utaenda kuishi vizuri.
Hapa Tanzania alipata ofa.
Hapa Tanzania kulikuwa kuna mazungumzo nadhani huyu
Nazungumza kuhusiana na Simon Msuva, tukaangalia hizo deal zake ambazo alibahatika kuzipata mpaka sasa hivi amepata timu huko Arabuni, lakini tuangalie kwa hapa Tanzania. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatajwa sana kukamata saini ya Simon Msuva ni Young Africans, lakini mwisho wa siku dili kama vile ikayeyuka.
Ndio. Ikafa, yani imeyeyuka.
Sasa unaweza ukatujalia pia hilo Yasmin, lilikuwaje? Labda dili hilo kweli lilikuwepo?
Ili sasa kama nilivyoambia, mimi nasimama sana kama legal advisor, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo msimamizi wake huyo kwenye mambo ya team labda atakuwa mwenye taarifa zaidi.
Yeye mshauri wa masuala ya kisheria.
Mimi nilisikia tu kwamba kwa kuna mazungumzo, official offer in writing sijaiona.
Ulisikia. Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba niliiona, labda ilikuwepo kati yao wenyewe, lakini mimi binafsi sikuona official
Imeipata.
Hakuna kitu ambacho kilifika mezani kwako.
written letter. Sijawahi kuona, haikuwepo mezani kwangu.
Okay.
Labda sasa wengine au kulikuwa labda kuna mazungumzo. Unajua kwa sisi, mimi napenda kuangalia kitu kilichokuwa kwenye in writing.
Yeah,
Karatasi.
Kwa maana
kwenye maandishi.
Mazungumzo haya ya mdomo. I mean, Msuva mchezaji mkubwa, he's good na anapendwa sana Young Africans na mashabiki wanampenda.
Yeah.
Kwa hiyo it's normal kuwa na interest,
kuhusishwa na hiyo.
Kuhusishwa.
kuhusishwa,
Ni jambo la kawaida.
Kwa mchezaji
kawaida.
Sawa.
mkubwa na klabu kubwa pia.
Jeff, ulikuwa na swali kwa Yasmin, eh?
Sio mbaya.
Yeah, mimi na maswali kadhaa, lakini tutaanza na moja. Of course wewe watu wanajua kwamba wewe ni mtu ambaye una deal na kusimamia career za wachezaji katika levels tofauti, whether ni full on kama agent ama advisor ama manager ama intermediary, kwa sababu hizo ni roles tofauti ambazo ziko katika management ya mchezaji. So kwa mfano nikisimama sasa on behalf of mtu ambaye ni mchezaji labda wa ligi kuu, young prospect ambaye anaamini katika kipaji chake na anahisi kwamba anayo nafasi, anao uwezo wa kutoboa kimataifa, anataka wewe umsimamie. Tumezoea kwamba normally mtu ndio anamapproach mchezaji, mimi namuona Saidi nahisi kwamba ana potential, namfuata. Lakini what if kuna mtu ana yeye sasa hajapita kwenye jicho lako, lakini wewe kwa sasa hivi jina lako limekuwa kubwa na huyu mtu anataka kukufikia ili mkae chini mzungumze jinsi mambo yanavyokwenda. Nini kinahitajika kufanyika?
Uf. Unajua hii field kusema ukweli, mi nilisema sipendi after 40, nilisema baada ya kufika miaka 40 nisingependa kuendelea tena kwenye hii mikiki ya mpira. Hata Simon, usually wachezaji wangu wengi walikuwa international, wa Abidjan, Congo, unaona. So wakati wao wana obviously wanafikia retirement, walikuwa wanasema tuna retire na wewe dada, unajua, kwa hiyo pumzika sasa. Lakini ndo kama unavyojua watu, jina langu lilikuwa limeshajulikana sana. Simon akaletwa kwangu na Bolasie.
Bolasie.
Yannick Bolasie,
Yannick Bolasie ndo alimleta Msuva.
Yeah.
mchezaji wa zamani wa Everton na Crystal Palace.
Sasa hivi kwa Swansea bado anacheza. And then Mzize sasa nikapigiwa pia na mzazi wake mmoja, nikasema siwezi, sina capacity, lakini sasa okay, huyu wa mwisho. All right. The issue hapa iko mimi sitafutagi wachezaji kusema kweli, na wanaletwa kwangu, and au kuna wengine hapa relate naomba unisimamie, naomba unisimamie. Kitu kizuri ni kwamba mtoto wangu who is 21, yeye ana license FA, FIFA, na yeye ndo nasukuma sasa awe msimamizi nakasimisha.
Unakasimisha.
Unamkasimisha majukumu.
Yes, naonamisha, so he's taking over, mimi nabaki kama background chairman fulani, yes.
Mshauri.
Kwa hiyo yeye sasa ana recruit, yeye anafata akiona potential anafata, na wale wa kwangu na namweka nasimama, yes, so nasimama naye.
Taratibu.
But
Wewe unabaki kama mwenyekiti wa bodi tu.
Mwenyekiti. Ulimtaja Bolasie, Yannick Bolasie, ulifanya naye kazi?
yes. Yes, yani Bolasie tumefanya kazi pamoja for a while.
Not as an agent, again, on the legal side with Livida. Kuna hii kampuni Livida inaongozwa na the head lawyer ambaye ni Liz Ellen. Kwa hiyo tangia yuko Crystal Palace.
Okay.
Sawa.
Na
Ulikuwa mnafanya kazi.
Fanya kazi.
Move to go to Everton.
mimi binafsi huwa naulizwa maswali. Kuna wachezaji huwa anakuja na kufuata kwamba brother, mimi nahisi nina kipaji lakini nataka unishauri ili nafanyaje ili nipate timu nje.
Yes.
Maana huwa tunazungumza mambo mengi, kwa hiyo mtu anaamini kwamba akikuuliza. So and suppose nikirelay hili swali kwako, what does it take kwa mchezaji kufanikiwa?
Yes.
Maana tunasikia wachezaji wengi wanakwenda kufanya trial, japo siku hizi hatusikii trial, mtu akisajiliwa amesajiliwa, lakini nini kinahitajika kwa mchezaji kufanikiwa kimataifa beyond just talent?
Imeondoka
Kwa sababu tunajua kipaji ni kitu obvious, lakini kuna vitu vingine vingi. Kwa hiyo kwa yule anayekusikiliza sasa hivi
It's true, unajua football na I think sasa hivi katika everything kuna ile connection. Ukipata agent mwenye connection outside, mwenye ana good relationship na hizi club zingine labda
Tofauti tofauti.
ana right network.
tofauti, ana right network, inasaidia. But also wachezaji wetu wa Kitanzania wanatakiwa wajitume sana, dedication, consistency kwenye timu zao, unaona, so hizo zinawasaidia, lakini kuwa na msimamizi pia sahihi. Kusema ukweli, changamoto ya wachezaji wengi imekuwa kutokuwa na msimamizi sahihi.
Usimamizi.
Naletewa sana malalamiko. Kuna wasimamizi wengine ambao obviously wanachaji pesa, kuna wasimamizi wengine ambao they don't have the right connection. Kuna kazi ya usimamizi, nikwambieni, ni kama kazi ya walimu, ni sacrifice, it has to be your calling. Uwe na huruma, uwe na unawaelewa. Kama nilivyosema last time nilivyokuja, wachezaji wengi wa mpira ni watu wa hali ya
ya chini.
Ya chini.
chini, so lazima uwaelewe and fight for them. So consistency, hard work and kupata the right person kusimamia. Sasa hivi vyote mimi nakwambia hakuna, there's no magic wand. Mimi nasemaga siku zote umuombe Mungu sana akujalie hilo.
Na pia kama naweza nikaongeza kitu hapo pia, nadhani uvumilivu pia, manake watu wengi ambao wanasimamia wachezaji unakuta yeye anaamini, yani akimuona mchezaji anaona dollar signs, yani anaona hapa kuna dola 10,000, kuna dola 20,000, lakini sidhani kama hiyo ni mentality sahihi.
It's true. Yeah.
Wewe simamia career, na ukisimamia ile career vizuri hela zitakuja tu, lakini ukiwaza hela mwanzoni utapata changamoto ya kwanza, utakata tamaa and then hautofanikiwa.
Yes. Yes.
Lakini kama hauwazi fedha, Sir Alex Ferguson alikuwa anawaambia wachezaji kwamba wewe kama unataka kuja kucheza Manchester usiwaze hela, wewe njoo waza mpira, njoo
Kweli. Yeah.
Ndio fanya
hapa cheza mpira, ukicheza mpira hela itakufuata.
Hela itakufuata.
True. True.
Sawa, umesema wachezaji wajitume, lakini vipaji tunavyo.
Sana. Tuna vipaji sana. Unajua mimi natembea sana kutoa msaada mpira nini kwenye outside, natoka Tanga huko Chalinze, Kondoa, kuna vipaji.
kwenye academies
Kuna vipaji sana.
Ila kuviendeleza
ndio
Kuviendeleza ndio
ndio
changamoto.
tatizo, but nadhani TFF, kwa sababu mimi napenda kuongea sana na Kidao na katibu, mipango mizuri for the youth na wanawake.
mtihani.
Okay.
Unaona, na tumekuwa tukishirikiana sana, tunazungumza sana hata kwenye kusukuma gurudumu la mpira wa wanawake. So hatujafika, malalamiko ni mengi, hatujakamilika. We try, we talk, na wao pia wanajaribu.
Katika wachezaji wako yupo mwanamke?
Kusukuma.
Yes, nafanya kazi karibu sana na Gaucho Mwanahamisi.
Mwanamke unaye?
Ah, okay.
Mwana
It's been a while tangia
Mwana Hamisi.
Mwana Hamisi.
Mwanahamisi wakati tangia yuko Morocco, changamoto alizokutana nazo kipindi moja na Msuva, na hivyo hivyo alipewa namba yangu akanitumia voice, it was emotional. Nilikuwa nimeelemewa, lakini nikasema okay, I have to do this.
Ngoja nimsaidie.
She's, yes, mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo changamoto nyingi kwenye mpira, unajua.
Sawa.
Kweli? Kweli mwanamke wa shoka na wanawake wenzake.
Ha?
Tukirudi tutakuja kuzungumza pia hilo la
Nasema mwanamke wa shoka na wanawake wenzake.
Mwanamke wa shoka na mwanamke
mwanamke wa shoka.
Na
mwenzake. Sawa bwana.